Serikali imevutiwa na juhudi zinazofanywa na wadau wa elimu nchini kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta ya elimu kwa kushirikiana na serikali na kutaka juhudi hizo ziendelezwe. Mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari mara baada ya kufunga mkutano wa siku mbili wa chuo kikuu cha Aga Khan uliokuwa na lengo la kukutanisha wadau wa aina mbalimbali wanaohusiana na sekta ya elimu kutoka Tanzania, Uganda na Kenya kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa changamoto zilizopo kwenye sekta ya elimu nchini, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Joyce Ndalichako alisema.
Na niseme kwamba nafurahi kuona kwamba wadau katika sekta ya elimu ambayo imeunganisha wa taasisi zisizo za kiserikali na university ambazo ni private zimeweza kuangalia matatizo na kutoa mapendekezo kwa serikali. Na niseme maeneo yote ambayo wanayaona kama changamoto, hata na sisi serikali tumekwisha yaona na tunaanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri kwa sababu inaonyesha jinsi gani kuna watu wanaotuunga mkono wadau wa elimu katika kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa vizuri.
Aidha, waziri huyo wa elimu akakiri pia kuwa bado ipo changamoto kwa shule za msingi na sekondari kutekeleza kwa vitendo somo la TEHAMA ambalo lina umuhimu wa pekee kwa sasa katika masomo mbalimbali.
Dogo vijana wetu kwa mfano kama katika sekondari, sehemu ambayo labda ungeweza kufaidika na masuala ya utandawazi, kwa mfano na kuweza kupata hata machapisho, kupata elimu yao kwa njia ya mtandao, bado vile vifaa kwenye shule zetu inakuwa ni changamoto, kwa sababu katika kupitia mitandao wanafunzi wanaweza kujifunza mambo mengi, lakini hilo katika upande wa sekondari, upande wa primary bado tuna shule chache.
Katika maazimio hayo yaliyosomwa na Dr. Mariote Ngwaru, mkutano huo wa chuo kikuu cha Aga Khan umesisitiza kuzingatia matokeo ya utafiti katika kutekeleza masuala mbalimbali yakiwemo yale ya kisera katika sekta ya elimu.
Because research by its nature is objective, is the only knowledge that we can go by. And therefore, this conference is underlining the need for the use of research evidence, not only for policy, but also for practices.
Mbali ya kuangalia changamoto, mkutano huo wa kimataifa uliangalia pia fursa zinazoweza kupatikana kupitia sekta ya elimu nchini kwa lengo la kukuza ubora wa elimu Tanzania. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.